Jabo jabo, Simon Kabu ati amekuwa deadbeat for the last one year. We, sio mimi nasema, hiyo ni maneno ya Sarah Kabu. Sasa mazee, Sarah Kabu after kukuja kuallege ati Simon Kabu ana date mtoto wake Maureen Kabu. Sasa saizi anakuja na fresh allegations za kusema that Simon Kabu for the last one year hajakuwa akiprovidea anything for the family, for Kabu, yani for Sarah Kabu yeye na for, yani unaget sasa vile ni ngori, yani kukuwa deadbeat. Lakini sasa mazee, ujue hii ni after vile Simon Kabu aliretaliate. Ujue hizi events zilifuatana hivi. Ilianza na Sarah alikuja akasema mazee, kuna vile Maureen Kabu huyo sasa ni mtoto wa Simon ati wana date. Unacheki vile inakaa ngori, ati mzae ana date daughter wake. Aya, Simon akasema yeye mazee anapenda watoto wake na atawa protect kabisa, anajua hiyo story atasue sasa Sarah sababu ya defamation. Unacheki sasa Sarah after kuambiwa atasue juu ya defamation, yeye naye sasa anakuja na allegations zingine mpya zenye ni kusema Simon amekuwa deadbeat for the last one year. So mazee, hiyo story iko hiyo design. Na ujue sasa ile time yenyewe Sarah alikuwa na allege ati Maureen na Simon wana date. Ujue sasa Sarah alisema ati 2022 ndio ile mwaka yenye Maureen alikuwa introduced kwa family sasa, na hata after kukuwa introduced Sarah hakuona any evidence ya DNA ati wako related to Simon. So kulingana na Sarah ati Maureen wamekuanga wanajifanyanga, yani Maureen amekuanga anajifanyanga daughter, lakini mazee yeye si daughter, yeye ni mpoa wa Simon. We unacheki mazee vile hiyo ni ngori. Na bado sasa unacheki ile kitu yenye inasumbua Sarah kabisa ni ati Simon aliambia Sarah aheal na ajifunze kumove on. So unajua si pia mazee kama watu wa mneti, kuna time tulikuwa tumeona ni kama Sarah ame move on, ile time yenye alikuwa amechukuana na ule wakili wakienda Malaysia, ile event fulani ha? Wakatoka Malaysia wakaanza kuvaa couple goals, manguo zenye ziko same nini. So Sarah hata kitu yenye anafanya inafanya ana complain kabisa ni ati Sarah anasema huyu Maureen wakati waliachana na sasa wakati Sarah na Simon waliachana, Sarah anasema ati ile keja walikuwa wanaishi ati Maureen sasa siku hizi anaishi huko. Property zenye Sarah na Simon walikuwa nazo ati sasa Maureen amebenefit kadhaa zimekuwa transferred kwa jina yake. Una vile ni kunoma.